Eti Young Africans Ismailia juu juu akimtambulisha kocha Miloud Hamdi Ismailia. Hii ni timu ya Misri kama mnafahamu vizuri.
Yeah.
Sasa Young Africans walimchukua kocha huyu kutoka Singida Black Stars na akachukua mikoba ya Said Ramovic wakati anaondoka, na yeye alikuwa anaenda ni MC Alger au wapi?
Yeah, MCL.
MC Alger. Kwa Young Africans ghafla ghafla, lakini kwa ambao walikuwa wakifahamu story hii ni ya muda mrefu kwamba pengine huenda tusimuone kocha hivi karibuni Miloud Hamdi, kwa mafanikio ambayo amewapa wakati anawakuta, walipaswa kumbakisha.
Yeah, mimi naamini Yanga walipaswa kumbakisha kocha Hamdi kwa sababu amefika mwezi wa pili na ameisaidia timu kutoa ubingwa, na wametoa ubingwa wa ligi kuu, lakini wametoa ubingwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup, lakini timu ilikuwa inacheza vizuri na walikuwa na room ya kuendelea kukaa naye kwa sababu ligi imeisha, tayari ameshakaa na timu, anajua wachezaji wepi wazuri wa kwenda nao msimu unaofuata na wepi wa kuwaacha. Kwa hiyo walikuwa na advantage ya kuwa na kocha ambaye angewasaidia kwa msimu unaokuja kutengeneza timu na hata kwenye usajili kupendekeza maeneo ya wachezaji na aina ya wachezaji ambao atawataka, na kwa kuwa angepata muda wa kufanya pre-season, manake wangeweza kutengeneza timu ambayo itakuwa imara zaidi. Mimi naamini ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa, licha ya kwamba kulikuwa na tetesi kwamba Yanga hawajaridhika naye na pengine wataachana naye mwisho wa msimu. Kwa hiyo kwa yeye kuondoka ni taarifa ambazo hazijanishangaza, lakini kwa performance yake ambayo ameionyesha, naamini alikuwa na uwezo pia wa kufanya vizuri kama angebaki na klabu ya Yanga.
Unadhani ni nani alikuwa hamtaki mwenzake?
Yanga walikuwa hamtaki kocha
Yanga alikuwa hamtaki kocha. Kocha alikuwa anaitaka hasa timu.
kabisa, kwa sababu mimi nimemuona mara mbili. Siku ya mechi ya Yanga na Simba ile, baada ya mechi aliulizwa hilo swali akagoma kulijibu, akaonyesha liko kwenye level kubwa ya uongozi. Kwenye hiyo mechi dhidi ya Singida pia kocha alikuwa anasubiri labda ataambiwa lolote, alafu hakuambiwa lolote. Kwa hiyo na muda unavyokwenda anajua kipindi kama hichi ukishindwa kupata timu wakati huu, maana yake ligi zikienda kuanza ni ngumu wewe kwenda kupata timu.
Pre-season unaanza na nani?
Pre-season utaanza na nani? Kwa hiyo yule kocha aliona ngoja niwasikilizie Yanga, lakini alivyoona imepita kipindi na ligi imemalizika hajaambiwa chochote, akaamua bora left, kwa sababu kiuhalisia kocha anajua mazingira ya mpira wa miguu, sehemu ambapo wanaweza wakapata kazi katikati ya msimu ni aidha ligi hiyo imeshaanza imeshachanganya miezi miwili mitatu baadaye mpaka miezi 6 ndio unaweza ukapata timu, lakini vinginevyo unaweza ukajikuta umekaa unawasubiri Yanga na Simba hao watabiriki, wanakukaushia kama walivyomfanyia Miloud Hamdi, alafu unabaki ukiwa jobless. Na siku zote kocha kwake ingekuwa ni mbaya kwenye CV. Umetoka kuipa timu mataji mawili alafu umeonekana baada ya hapo haukuwa na timu. Na mimi kwangu naamini Young Africans hawakumkaushia kwa bahati mbaya pia. Yaani sio kwamba walikuwa hawajui kocha muda wake unaisha. Yanga walikuwa wanasubiri msimu umalizike alafu wapangue tena benchi lao la ufundi. Na ukimwangalia Miloud Hamdi kwenye performance yake, licha ya kwamba timu inafanya vizuri, viongozi wa Yanga wanaamini kwamba mafanikio ya Yanga kwenye kutoa ubingwa wa ligi kuu ambao Hamdi alikuwa sehemu ya hicho kikosi kwenye FA, hawaamini kwamba alikuwa ni kocha peke yake. Yanga wanaamini na wao kwenye level yao ya uongozi wamechangia kwa kiwango kikubwa.
Mwendelezo wa zile kauli kwamba sisi tunajua tulichukuaje ubingwa.
Na ndio ugumu unapokuja wa mpira wa Tanzania, viongozi huwa wanajua wana uwezo wa kuipa timu ubingwa kuliko kocha. Na inawezekana mwalimu pia yeye binafsi uwezo wake aliouonyesha pengine pia haukuwa unawaridhisha Yanga wakiamini na kile wanachokitaka. Kwa hiyo mimi naamini Yanga pia kumwacha Miloud Hamdi aondoke hawakuwa wamefanya kwa bahati mbaya. Ni maamuzi ambayo wao waliyachakata ndani kwenye level yao ya utendaji, na haiwezekani hata siku moja timu nzuri ikakubali kumpoteza kocha mzuri kirahisi.
Yeah.
Na mimi naamini Yanga viongozi wao walikaa wakalitafakari wakaamua hatima ya Miloud Hamdi kabla hata mechi ya Simba wala mechi ya Singida. Walikuwa washajua kwamba sisi msimu huu ukiisha hatutaendelea na huyu kocha, tutaleta kocha mwingine. Na ni kwa sababu Yanga wao timu yao wanajua kinachowapa jeuri ni timu ilishajipata.
Yaani Yanga leo ukiwapa kocha mwingine akija anaingia tu moja kwa moja kwenye timu.
Imepatikana dakika moja.
Yes, bwana, ahadi ilikuwa dakika ya 50 lazima draw ichezeshwe na pesa itoke, tayari pesa imeshatoka. Hello.
Una kwamba pengine hatuwezi kuendelea na Miloud Hamdi.
Ukiangalia kiuhalisia kwenye mpira wa miguu na uendeshaji wa klabu kama Young Africans, viongozi wao wako karibu sana na timu na huwa wanahudhuria sana mazoezi timu ikiwa kambini. Na mimi naamini ukiwaangalia wachezaji wa Yanga, ukizungumzia ubora wa wachezaji wa Yanga hapa Tanzania, hakuna kocha yoyote angepewa timu ya Yanga angeshindwa kuchukua nayo ubingwa. Kwa makocha hao waliomaliza kufundisha ligi kuu msimu huu 24-25, kwa ubora wa kikosi cha Young Africans, kocha yoyote ungempa ile timu ingempa ubingwa. Hilo ni jambo ambalo mimi naweza nikakubali kwenye hiyo argument, kwa sababu wachezaji wameshatengeneza standards kubwa kwenye timu. Leo hiyo ukija kama mwalimu, kweli kwa taaluma yako ya ukocha unaweza ukabadilisha baadhi ya vitu, lakini kuna baadhi ya vitu hutoweza kuvibadilisha. Kwa mfano, wachezaji kama kina Pacome, kina Maxi, kina Mudathir, kina Aucho sio wachezaji ambao wanahitaji kufundishwa basics tena za mpira, wameshacheza sana. Sio wachezaji ambao wanatakiwa kuwafundisha namna gani wanatakiwa kutuliza mpira. Wale ni wachezaji ambao wewe unakuja kama mwalimu kwa daraja waliofikia wachezaji wa Yanga, wewe kazi yako ni kuwaambia unataka timu yako icheze vipi ikiwa ina mpira, icheze vipi ikiwa haina mpira. Unataka kuwatengeneza wawe bora kwenye eneo lipi ukilinganisha na ubora wa wachezaji waliopo. Kwa hiyo ubora wa wachezaji wa Young Africans unachangia kwa kiwango kikubwa kuwafanya makocha wakati mwingine wasionekane wana ubora mkubwa. Na ni kwa sababu pia mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans ukimwangalia ana level kubwa kwa maana ya kiwango chake. Ukija kwenye uwezo wa walimu, na ndicho kitu kinachowafanya Yanga wanakuwa wajeuri sasa hivi kwa makocha. Unaweza ukaona Yanga imemfukuza Gamondi lakini imechukua ubingwa. Yanga waliona tunamuondoa Ramovic bado ubingwa tutaupata. Huyu Miloud Hamdi kaja kwenye kipindi ambacho Yanga kama wangeamua ondoke pengine kungetokea chaos au wangeweza kuifanya timu isiwe na amani kule ndani. Na wanajua pressure mashabiki wangesikia Yanga wamebadili kocha, wawe play maneno yangekuwa mengi. Lakini mimi naamini wachezaji wa Young Africans ubora wao unachangia kwa kiwango kikubwa kumuumbua mwalimu. Kama mwalimu anakuwa sio mwalimu kweli, wachezaji wanaweza kumuumbua kwa sababu wana uwezo wa kufanya vitu nje ya kile ambacho mwalimu anakitaka. Lakini ukiangalia kwenye takwimu za mechi, ziko mechi ambazo mimi naamini Yanga walishinda kwa sababu kocha ni Miloud Hamdi.
Okay, lakini Chisano.
Mimi naamini hivyo na nitakupa reference.
Hauamini tu ni kocha kwamba wachezaji walimbeba kocha.
Mimi siamini kama wachezaji wamembeba wakati wote mwalimu. Kuna nyakati mwalimu amefanya vitu ambavyo vilifanya Yanga ikashine. Nitakupa mfano mechi dhidi ya Singida Black Stars ya kombe la FA. Singida kocha wao David Ouma alikuja na game plan nzuri sana kwenye dakika 30 za kipindi cha kwanza. Yanga walikuwa wanapata tabu sana kupita kwenye eneo la kiungo. Lakini mwalimu kwa sababu alijua ana wachezaji wazuri, alitwist timu kwenye staili ya kucheza, akaongeza fluidity kwenye timu. Wachezaji wakawa wanafanya interchangeability kwenye kubadilishana nafasi ili kutengenezea nafasi wachezaji wengine watengeneza nafasi ya goli, na ndio maana goli la kwanza la Yanga lilichelewa kwa sababu Singida waliwabana Yanga kwenye kila idara, lakini baadaye mwalimu alivyotengeneza fluidity tu kwenye timu, Max alivyoanza kukati ni kuingia ndani, kina Mudathir wanakuja pembeni, walitengeneza njia kwa Israel Patrick Mwenda kuja kupata nafasi ya kupiga cross yake ya kwanza kwenye mchezo ambao ilienda ikatengeneza goli. Na ukiwaangalia baadaye Yanga walikuwa na uwezo wa kupata magoli mengi, sio kwa sababu tu wana wachezaji wazuri, lakini kwa sababu mwalimu alitengeneza mbinu ambazo zilikuja kusaidiwa na substitution alizozifanya. Mfano leo hii kwenye maamuzi magumu ambayo kocha unayafanya ni kuchagua kwa mfano kuanza na Chama akitokea benchi, ambaye watu wanaamini bado ana uwezo wa kuanza na akadeliver, kwa sababu kuna baadhi ya mechi Chama ameanza hapa kwenye ligi kwenye kikosi cha Yanga msimu huu na Yanga walikuwa wanapata matokeo kwa sababu ya Chama ameanza. Kwangu mimi naamini wachezaji wa Yanga walikuwa wana mchango wao, lakini Miloud Hamdi mimi siwezi kudeny ubora wake. Hata kwenye mechi ya Simba iliyowapa Yanga ubingwa, ni akili kubwa ya kocha ndio iliyowafanya Yanga wakashaini siku ile. Imagine unacheza na timu ambayo inaonekana kweli Simba haijajipata, lakini hauwezi ukasema ilikuwa haina wachezaji hatari. Lakini alichokichagua mwalimu alienda na akili tofauti kabisa na watu wengi. Yeye wala hakwenda kumkaba Mpanzu.
Miloud Hamdi alienda akatengeneza system ya kuikaba Simba ili Mpanzu asiweze kusurvive na alifanikiwa. Angalia substitution alizokuwa anafanya, unapata matokeo ya kuwa na mwalimu.
Hata tu ujasiri wa kumuingiza Israel.
Yes, alafu pia unapata mwalimu confidence ya kuamua kumwambia mchezaji wewe kwenye mechi mimi nataka kitu fulani specific, na mchezaji anakupa, akishindwa unampeleka nje. Kwangu mimi mwalimu wa design hiyo siwezi kuamini kwamba ni ubora tu wa wachezaji ulikuwa unambeba, lakini mbinu zake pia zimemfanya ameipa Yanga mataji.
Tukirudi hapa tarudi na benchi la ufundi ambalo anakwenda kulikuta huko likiwa limekamilika. Lakini tukirudi hapa tarudi na Yanga sasa watafute kocha wa namna gani?
Wana namna gani?
Yaani haturudi tu kinyonge.
Na inabidi awai. Si natakiwa naye ashiriki kidogo kwenye kutia hata neno kwenye wachezaji wapya.
Na mpaka sasa huenda Yanga wakawa wameshamsajili. Bado tu
Yanga washafanya
Huyo kocha
kuachia picha.
usajili.
Ehe.
bila shaka.
Bado tu kuachia picha.
Yanga amesajili kocha na wachezaji tayari.
Sawa. Ni saa 1 kamili dunia penye bata na raha hii. Hapa tukirudi tutarudi na mambo mengi mazuri. Hili ni Bao la Asubuhi.
Nimegundua dunia mpya yenye ufahari na upekee, yenye amani, upendo na faraja. Nitapojifungia na kufurahia asili yake. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane. Karibu kwenye dunia mpya, tufurahie nyakati bora, tupate shangwe na nyingi fursa, tuimbe tucheze na tuungane.
Karibu kwenye dunia mpya, pita ndani ufaidi. 90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao. Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria, kipupwe cha Ziwa Victoria, ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza.
Yes, hii ni dunia mpya yenye bata na raha. Ni muda wa Kampa Kampa Tena. Na Kampa Kampa Tena haiji tu kinyonge.
Ndio. Aha.
Inakuja na kambi ya matibabu ya kibingwa na bobobezi.
Na bobezi.
Bobezi.
Chini ya madaktari bingwa kutoka India na Tanzania.
Bwana.
Tanzania.
Tanzania.
Sasa hawa ni miongoni mwa madaktari ambaye yeye binafsi alikuja Young Africans na ameacha vile ambavyo ameviacha, ikiwemo makombe ya ligi, kombe la ligi kuu, kombe la shirikisho.
Shirikisho.
Yes, na nafasi, yes, na jina lake lipo pale.
Historia ikiandikwa na jina lake lipo.
Huenda labda ni upepo wa wachezaji, huenda labda ni upepo wa namna ambavyo alikuta kikosi, huenda ni yeye mwenyewe nguvu zake. Young Africans sasa wanatakiwa wasajili kocha namna gani katika kuhakikisha kwamba anakwenda kuongeza mafanikio ambao walikosa msimu uliopita, ikiwemo CAF Champions League.
Kwenye CAF Champions League. Yanga wanatakiwa kutafuta kocha ambaye cha kwanza awe na experience ya soka la Afrika. Ukifuatilia makocha ambao wamefanya vizuri Yanga miaka hivi karibuni, Miguel Gamondi ni kocha ambaye alikuwa ana experience ya soka la Afrika, amefundisha Wydad, alifundisha Mamelodi Sundowns, Ittihad Tanga ile ya Morocco, na amefundisha klabu nyingi tu hapa barani Afrika. Hivyo hivyo pia kwa upande wa Nasreddine Nabi, naye ni kocha ambaye alikuwa na experience ya soka la Afrika, anawajua wachezaji, anajua ligi, anajua mazingira.
Hata Miloud mwenyewe pia.
Hamdi Miloud naye. Kwa hiyo hiyo ni cha kwanza ambacho mimi nakiona wanatakiwa kutafuta kocha ambaye anaujua vizuri mpira wa Afrika, anajua mazingira ya Afrika, anajua wachezaji, namna ya kuishi nao na namna ya kufanya nao kazi. Lakini cha pili ni kocha ambaye anatakiwa kuwa na uwezo, uwezo mkubwa na uwezo ambao utamfanya afanye vizuri. Unajua katika kitu ambacho licha ya Hamdi, unajua Hamdi amekwenda zake Ismailia, atalipwa hela nyingi kuliko hela ambazo alikuwa analipwa Yanga.
Lakini Ismailia kwa sasa hivi sio klabu kubwa kama ambavyo imekuwa Yanga, licha ya kwamba Ismailia ni klabu yenye historia katika soka la Misri. Lakini kocha anavyoondoka kwa Hamdi alivyoondoka ni kama Yanga wao wali accept situation, ndio hivyo? Naye kocha ameondoka kwa sababu imetakiwa aondoke. Sasa Yanga safari hii wanatakiwa kutafuta kocha ambaye haitofikia mazingira ionekane kwamba anabebwa na wachezaji, yani kwamba hata asingekuwepo wachezaji tulionao walikuwa na uwezo wa kuperform, hata asingekuwa yeye wachezaji tulionao walikuwa na uwezo wa kutupa hiki ambacho tumekipata. Kwa hiyo anatakiwa kutafuta kocha ambaye atakuwa na uwezo mkubwa ambao utaonekana ndani ya uwanja. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nakizingatia. Kuna ishu ya kutafuta makocha ambao wanatoka nje ya Afrika au wanakuwa na ule utamaduni wa kizungu zaidi. Makocha wale wengi wanakuwa na changamoto ya kuishi na wachezaji. Wanawapa wachezaji ile uhuru, wanakwenda mpaka na wachezaji katika maeneo ya starehe, kitu ambacho natamani Yanga wakiepuke safari hii.
Yeah.
Kama wanatafuta kocha, watafute kocha ambaye anaendana na tabia za wachezaji wa Kiafrika ili yasitokee yale mambo kama aliyotokea msimu uliopita.
Anaendana na tabia za wachezaji wa Kiafrika.
Kuna vitu vilitokea kwa upande wa klabu ya Yanga, na hata Simba washaikuwa na kocha wa aina hii pia, Patrick Aussems, ambaye alikuwa anatajwa pia, alikuwa anatoka na wachezaji sometimes anaenda nao maeneo ya starehe, anawapa uhuru na nini, lakini kwa wachezaji wetu wa Kiafrika inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo anatakiwa kupata kocha mwenye uwezo mkubwa ambaye atakwenda kuonyesha impact yake ndani ya uwanja kwa wachezaji, sio kocha ambaye ataonekana anabebwa na wachezaji.
Ila umemalizia hiyo? Nataka niulize swali simple tu, swali rahisi kwenye hilo. Tunaziona timu kubwa zote ulimwenguni ambazo zimesajili wachezaji wakubwa, pia wanapotaka kubadilisha makocha wanabadilisha pia kutafuta makocha wenye standard yao pia wakubwa. Na huwa wakati mwingine timu unakuta haijabadilisha wachezaji, inabadilisha tu kocha. Naona kama ni kuto itendea haki taaluma ya ukocha ikiwa tutaamini ya kwamba Miloud alibebwa tu na wachezaji na sio uwezo wake, yani kwamba hakustahili kuwa pale, labda wachezaji kwa sababu walikuwa wameshaelewana na kila kitu. Kwa sababu tuna kitu kimoja tukikumbuke, miongoni mwa sifa kuu ya wachezaji ni viumbe ambavyo wengine wanatumia lugha ambayo sio nzuri sana, wanasema wana tabia kama za kitoto pia. Wanapokuwa kocha akijisahau kumaintain kile ambacho wako nacho ni rahisi, na ndio maana hata huko Ulaya unaona kocha Ferguson alikuwa ni kocha mkali kwa wachezaji, anafundisha mastaa kwenye timu. Ana mtu kama Ronaldo, alikuwa na timu kama kina Ronaldo, kina Wayne Rooney na wengine, lakini bado alikuwa ni mkali, kina Beckham, lakini bado alikuwa ni mkali kusimamia tabia na vitu vingine kama hivyo.
Kina Beckham.
Kwa hiyo maana yake kocha bado nafasi yake ipo pale pale, haijalishi timu ina mfumo mzuri, haijalishi timu imeelewana ama la. Nafasi ya kocha kuanzia nje ya mechi, yani kwenye viwanja vya mazoezi, lakini pia kwenye maisha, kusimamia maisha ya nje ya uwanja wa mazoezi na siku ya mechi bado ilikuwepo, na naamini angekuja kocha ili mradi na sio Miloud, pengine hata Yanga isingechukua ubingwa.
Mimi naamini kwamba Hamdi alikuwa na yani kwenye mafanikio ya Yanga ya msimu huu, huwezi ukaondoa uwezo wa huwezi ukaondoa mchango wa Hamdi Miloud. Kuna kitu ameongeza kwenye timu, performance ya wachezaji, namna ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza, uwepo wake niliona kasi kwenye timu imeongezeka. Maxi Mpia Nzengeli alikuwa anashuka zaidi katika eneo la kiungo, Pacome naye alikuwa anashuka zaidi katika eneo la kiungo. Ni kocha ambaye alikuwa na mchango, ana mchango mkubwa kwenye timu, lakini kuna mazingira ambayo yalionekana kwamba pia kuna uwezo wa wachezaji ndo ambao unamfanya kocha afikie pale, na ndio maana nikasema na sasa hivi si wanatafuta kocha au tayari wamempata?
Na tulikuwa tuko hapo.
Basi wanatakiwa kutafuta kocha ambaye atakuwa ana uwezo mkubwa ambao utaonekana moja kwa moja kiwanjani, yasitokee tena mazingira ya kuonekana kwamba kocha huyu anabebwa na wachezaji, kwa sababu hata hivi kwenye kuondoka kwa kocha Yanga wao hawana shida. Yaani inaonekana kwamba kocha kuna muda alifikia kwamba anaonekana hahitajiki kwenye club.
Sasa mtu tutulie kidogo, tuulizane. Kocha usajili ama inabidi usajili ufanyike ndo mkute kocha. Yanga wanatakiwa waongeze wapi? Maeneo gani hasa ambao wanatakiwa wazingatie ili kocha anapokuja akute pamefit?
Yanga cha kwanza anatakiwa kumwacha Ikangalombo amsajilie kocha mchezaji kweli.
sio mtu anayekula pension. Yanga wasajili beki mwingine wakati ambaye ana uwezo wa kukompiti kweli, anaweza akaleta challenge mpya. Mwamnyeto ameshindwa kuleta challenge kwenye timu. Inawezekana akawa bado ana ubora, lakini timu hainufaiki nao tena hivyo. Yaani kwa mfano sasa hivi mechi nyingi wanacheza Bacca na Job, sio kwa sababu wana uwezo wa kubahatisha, kwa sababu wana uwezo mkubwa, wako kwenye standard ambayo Nondo Mwamnyeto wamemwacha chini kidogo. Kwa Yanga lazima kama wanataka kuliboresha eneo lao la ulinzi, wanatakiwa wasajili beki wa kati mmoja wa maana. Lakini kama haitoshi, Yanga wanatakiwa watafute beki wa kushoto mwingine wa maana. Either atakuwa local player au atakuwa foreign player, it doesn't matter. Yanga wanatakiwa wasajili beki mwingine wa kushoto. Haiwezekani Kibwana Shomari anachezeshwa namba 2, Kibwana Shomari anachezeshwa namba 3. Na wote tunajua ubora wa Kibwana ni atakuwa bora zaidi akitokea kulia kuliko akicheza kama mlinzi wa kushoto. Somehow sometimes atakuja kuwa cost Yanga kwa sababu tu technicalities zinamzuia yeye kufanya baadhi ya mambo, kwa sababu anacheza upande wa kushoto, eneo ambalo linamhitaji muda mwingi akipewa mpira mwili wake aufungue uingie ndani, na wakati kwenye principles za kuzuia ukiwa kama beki ni kosa kubwa sana kugeuka ukageukia ndani ya goli lako.
Ageuke.
Ni very rare, itatokea mara chache sana kama it's very necessary ndio ubadilike ugeukie golini kwako. Lakini kwangu mimi naamini Yanga anatakiwa kuleta namba 3 mwingine, na Nickson Kibabage amekuwa ni mchezaji anayekuwa na mchango mzuri akipewa nafasi, lakini naamini bado kwenye eneo lao panatakiwa kuwa na ushindani. Mimi binafsi Shadrack Boka simuoni kama anatosha. Lakini pia ukienda kwenye eneo la kiungo, Young Africans muda huu wanatakiwa kumdrop kwenye kikosi Jonas Gerard Mkude, wanatakiwa kumdrop Aziz Andabwile. Hao ni wachezaji ambao kwangu mimi wana kioverload kikosi, na timu nzuri inatakiwa kuoffload baadhi ya wachezaji kama hawatumiki na wakawa utilized ipasavyo. Inawezekana Yanga wakatafuta mchezaji mwingine mzawa ambaye amefanya vizuri kwenye hilo eneo, au wakaamua kuondoka na mmoja mmoja abaki. Yani lazima kati ya Mkude na Azizi Andabwile mmoja anatakiwa aondoke. Wanacheza kwenye position moja, yuko bado Khalid Aucho, unajua Yanga hawezi kumwacha kwa sasa. Kwa nini una kioverload kikosi kuwa na viungo watatu wakabaji wakati kiuhalisia tunajua wote wakiwa hawaumwi Khalid Aucho anacheza dakika 90, kama hatopata kadi ya njano hawezi kutolewa kwenye timu kwenda kukaa benchi. Lakini pia ukienda mbele zaidi, Young Africans kwenye timu yao, kwangu mimi natamani wawe na mpango maalum wa kutafuta mchezaji mwingine ambaye atakuja kuhudumia eneo la kiungo mshambuliaji. Of course anaweza kutumika Mudathir, lakini najua hawezi kumpata mchezaji kama Aziz Ki alivyo, lakini wana uwezekano wa kupata kiungo mwingine mshambuliaji ambaye atakuja kuongeza ushindani kwenye timu na ataiongezea timu thamani, kwa sababu kiuhalisia kuna maeneo ambayo Yanga bado anatakiwa waongeze nguvu, ikiwemo kwenye eneo ambalo ameondoka Aziz Ki, lakini pia kwenye flanks. Haiwezekani Yanga ubora wa kwenye flanks unaopata akiwepo Pacome, akiwepo Maxi Mpia Nzengeli. Kwa nini wakitoka hao wachezaji labda at least na Chama, lakini kwa nini wakija wachezaji wengine kama kina Ikangalombo timu inaonekana inapoteza rhythm kwenye eneo la mbele? Chama huwezi ukamtegemea kwa 100% kwa sababu umri umekwenda, kiwango chake Chama cha miaka 4 iliyopita sio sawa na cha sasa. Bado ana kiwango kizuri, lakini uzoefu unambeba zaidi Chama sasa hivi kuliko talanta aliyokuwa nayo. Kwangu mimi naamini ukiwaangalia Young Africans timu yao licha ya kwamba imechukua makombe yote msimu huu kwenye mashindano walioshiriki kasoro ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bado Yanga ni timu inayotakiwa kujengwa kwenye baadhi ya maeneo inatakiwa ifanyiwe uboreshaji. Otherwise Young Africans kwenye eneo la technical bench wanakosa watu wawili muhimu ambao wanatakiwa pia na wao kuwaongeza kama wanataka kujitanua kwenye eneo la ufundi. Young Africans ukiwaangalia kwenye benchi lao la ufundi, ukiacha kocha wa magolikipa, kocha wa viungo, kocha mkuu na wasaidizi wake, lakini Young Africans wanapoteza watu wawili ambao wanatakiwa wawepo kwenye timu. Wa kwanza ni kocha ambaye anaweza kudeal Young Africans na washambuliaji, kocha ambaye anaweza akadili Young Africans na viungo, na kocha mwingine watatu akiongezeka anayeweza kudili na walinzi.
Kwangu mimi naamini wanatakiwa Yanga sasa hivi kuongeza uwekezaji kwenye benchi la ufundi
Wawe na makocha maalum wa hizo idara.
kabisa. Unajua, ukiangalia timu za wenzetu hapa barani Afrika ambazo zimeendelea, zimetanua mabenchi yao ya ufundi kwa sababu wanajua hao ni watu muhimu na ni nyenzo muhimu kuisaidia timu kufanya vizuri. Young Africans hawahitaji tu kocha mkuu, wanahitaji na makocha wengine waje kusaidia benchi la ufundi kuwa na wigo mpana wa kufanya mabadiliko, kwa sababu tunakoenda sasa hivi mpira umebadilika sana. Na ndio maana wenzetu unaweza kukuta benchi la ufundi tu wanakuja pale wanakwambia bwana, benchi la ufundi, yani achana na wachezaji watakaokaa benchi, benchi la ufundi tu litakuwa na watu 10. Wenzetu wanakuja hapa she hapo wanakwambia sisi tunataka watu 10 tu kwanza, utupe siti za watu 10 kwa ajili ya benchi la ufundi.
Na hapo sio kwamba ni wote, kuna wengine wako hawajaja kwenye pitch pale.
Hapo hakuna mchezaji wa sabu. Yaani wenzetu walikofikia sasa hivi kiuhalisia wanawekeza sana kwenye benchi la ufundi na wameona inawalipa. Na ndio maana siku hizi unaona kocha anaweza akawa mechi inaendelea huku yeye kasimama zake kwenye touchline, alafu kuna muda anarudi tukio limemalizika, anakuja kurudi anawekewa screen pale pembeni, ana watu wanampa input kwamba pale kulitakiwa kufanyike hiki na hivi. Kwa wenzetu wamewekeza sana kwenye mabenchi ya ufundi tofauti na kwetu sisi. Mimi naamini tunayo hiyo nafasi kama Watanzania kufanya uwekezaji mkubwa kwenye benchi la ufundi, kwa sababu ni sehemu ambako wenzetu wengi waliowekeza tunaona inawalipa. Mamelodi wamewekeza kwenye benchi la ufundi imewalipa, Al Ahly imewalipa, waangalie wale Pyramid imewalipa. Timu nyingi ambazo nimeziona hata hapa barani Afrika wamejaribu kufanya hivyo, imewasaidia.
Ndio, na imekuwa na mchango mkubwa kwao ku maintain viwango vyao na kufanya vizuri kimataifa. Bwana, zimebaki dakika 7. Tukachezeshe draw inayofuata ya shilingi 100,000 kwa watu 30 na watu 15 shilingi 50,000 50,000 za bonus. Kwa hiyo watu waende kwenye menu ya kufanya miamala zile, kama kutuma pesa hivi, lakini usitume, nenda sehemu imeandikwa lipia bili, kisha nenda sehemu iliyoandikwa weka namba ya kampuni ama namba ya biashara, ibonyeze hapo, alafu ingiza namba ya kampuni ya biashara ambayo ni 553111. Ukibonyeza okay, utaambiwa weke namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 ama neno bongo. Kiasi cha pesa ni shilingi 1000 utaweka, na baada ya hapo utaweka namba yako ya siri, kisha kubonyeza 1 kuthibitisha. Kumbuka hauwanii pesa tu peke yake, unawania pia na bajaji ya umeme, bajaji mpya kabisa.
Kuna kocha mkuu, lakini kocha mkuu anaweza akawa na wasaidizi mpaka watatu. Kwa mfano Mamelodi Sundowns, kocha Miguel Cardoso wakati anaingia, yeye alikuja na wasaidizi wawili, alafu aliwakuta wasaidizi wengine wawili. Kwa hiyo kocha ana wasaidizi wanne. Hapo achana na vitengo vingine, labda kocha wa viungo, kocha wa magolikipa au hao hatuhesabu. Ila tu katika ile timu ambayo inamsaidia kocha inakuwa na idadi kubwa ya namba. Kwa hiyo hilo benchi la Hamdi sio benchi baya, lakini mimi bado sitegemei kama anaweza akairudisha Al Masry, anaweza akairudisha Ismailia kwenye ramani, kwa sababu kwa sasa hivi ligi ya Misri imetawaliwa zaidi na misuli ya kifedha.
Ismaili kwenye ramani.
Unajua hata Zamalek wame drop hivi karibuni kwa sababu tu issue ya fedha imekuwa changamoto kwa upande wao. Kuna kipindi walikuwa wanadaiwa mpaka na wachezaji. Timu ambazo zinafanya vizuri kwenye ligi ni Pyramids pamoja na Al Ahly. Pyramids wako vizuri kiuchumi, wanasajili wachezaji bora, wana benchi la ufundi lililo bora na wana perform. Ukija kwa Al Ahly hivyo pia na wao wana benchi la ufundi lililo bora, lakini wana uwezo wa kusajili wachezaji wa gharama na kuwalipa vizuri. Kwa hiyo ndo unaweza ukawa na kocha bora lakini rasilimali zilizopo zikampa tabu yeye kufanya vizuri. Lakini unaweza ukawa na kocha mzuri pamoja ana rasilimali nzuri, basi inakuwa ni rahisi kwa kocha kufikia yale malengo ambayo mnakuwa mmekubaliana. Kwa Hamdi, mimi naona bado atakuwa na wakati mgumu kufanya vizuri kwenye ligi ya Misri kwa sababu kuna timu ambazo tayari zimeizidi Ismailia kwenye masuala ya kifedha na namna ambavyo zimekuwa ziki compete kwenye ligi, inakuwa ni changamoto kwa mwalimu Hamdi kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini bado kutakuwa na utawala wa Al Ahly, wa Pyramids pamoja na Zamalek zitaendelea kufanya vizuri, lakini Al Masry ambao nao wamekuwa wakifanya vizuri, kuna ile Modern Future ni timu ambayo ipo ina compete.
Labda na Zamalek.
Kwa hiyo nategemea labda watakuwa wanatafuta nafasi zile nne za juu, lakini kwenye issue ya ubingwa bado sioni.
Sawa. Nafikiri ile tuliachia hapo kwa siku ya leo. Tuondoke tuende kwa Azam Football Club.